Hebu washauri jambo lolote wale ambao bado wanapambana, bado wapo hatua za mwanzo kabisa kwenye kupambania nao wawe content creator ambao ni maarufu au wapige hatua kama wewe ambako umefikia mpaka sasa.
Cha kwanza kabisa, yani waamini katika wenyewe, wafanye kazi kwa bidii, hata kama viendi wewe fanya tu, kuna siku vitaenda. Waondoe ile mentality ya yani ile bro, nataka support, si mimi ni comedian, nataka support, nataka clip na wewe toa. Yani hamna mtu yote ambaye atakusupport kwa hivyo. Fanya kazi, ukienda kwa mtu umepata nafasi, akukute na wewe ushaanza kufanya kazi nyingi ambazo hazijaenda. Then wewe ukienda pale usiende kwa ajili ya kufanya kazi, nenda kwa ajili ya kumuonesha kazi zako ili yeye akushauri unakosea wapi au uongeze nini ili wewe utimie malengo yako. Lakini hivi sijui vya kuja DM, sijui bro nahitaji video moja. Yani ukifanya kazi na mimi au na comedian yote ambaye ni mkubwa, hakuna mtu atakuzingatia wewe, kwa sababu wenyewe siku zote wanawazingatia wale ambao kwa sababu wameshakuwa ni wakubwa. Ila wewe ukikutana comedian ni mkubwa, yeye akakushauri kulingana na kazi unavyofanya, kipi uongeze, kipi upunguze, itakufanya wewe uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo mentality ya kwanza ambayo inatakiwa uiondoe ni kuamini kwamba ukifanya kazi na comedian mkubwa au mtu mkubwa ndio na wewe clip zako zitaenda. Ni uongo. Utafanya kazi, watu watakuona na watakusahau. Cha msingi fanya kazi, pambana. Oya, fanya kazi, yani ni hiyo tu, ni hivyo tu.